Kwa majina naitwa Zawadi Thomas, aka unaweza kaniita mama wa Girl Guide Ilala vijijini. Mimi vitu vinne ambavyo sivipendi kusikia kwangu na kusikia kwa mtu. Kitu cha kwanza, sipendi uvivu. Kwa sababu uvivu, nieleze kidogo, uvivu kwanza ni adui wa maendeleo. Kwa mfano huyu mama leka hapa Paulina, huyu mpambaji, angekuwa mvivu nisingemjua. Lakini mtu au mimi nikifanya kazi kwa bidii nikajituma, lazima tutaikomboa nchi ya Tanzania, tutakomboa jamii yetu, tutakomboa familia zetu, kwa sisi wamama wenye familia zetu. Kwa kujituma ni kitu kizuri. Lakini namba mbili, kitu ambacho sikipendi ni uongo. Sipendi mimi kusema uongo, na pia sipendi mtu aseme uongo, kwa sababu uongo unaweza kukusababishia mambo mabaya makubwa sana, makubwa sana. Na mimi najitahidi sana kwenye maisha yangu pia niseme uongo, kwa sababu uongo ni kitu kibaya. Kwanza ni dhambi, kwanza ni dhambi. Kitu cha kwanza ni dhambi. Kitu cha pili, uongo unaweza kukusababishia madude makubwa ya ajabu mengi. Yaani kwa mfano, labda niseme mfano mtu uelewe vizuri. Kwa mfano unaulizwa sasa hivi uko wapi? Unasema niko Kitunda, wakati hivi niko Namanga katika ofisi ya Paulina ya maua. Alafu unasema niko Kitunda. Alafu ukipatwa na tatizo hapo barabarani, hakuna atakaye kujua. Kwa ukweli huo unasaidia mambo mengi sana. Lakini namba tatu, kitu ambacho sikipendi ni uzinzi. Vijana, tena wanisikize vizuri vijana, uzinzi ni kitu kibaya sana. Yaani kama unaona wewe mwili umewaka tamaa, ni bora uolewe au uoe kuliko kufanya ngono zembe. Lakini namba 4, kitu ambacho sikipendi jamani, ni kukaa na njaa. Mimi napenda kula yani. Yaani kukaa na njaa ni kitu kibaya, kwa sababu unaweza kupata vidonda vya tumbo au pia unaweza ukakongoloka. Kitu ambacho kimoja nakipenda duniani, nakipenda sana, ni kujituma. Huwa nawafundishaga watoto vitu vinne. Katika vitu vinne hivyo kimoja ndio hicho, najituma. Mtu yoyote, awe mdogo, awe mkubwa, awe mwanamke, awe mwanaume, akijituma lazima afurahie maisha. Lazima afurahie maisha, lazima afurahie alipo, lazima afurahie. Kama ni mwanandoa lazima afurahie ndoa. Kuna watu wengine wanapata kichaa cha ndoa kwa sababu hawajitumi. Kuna wanaume wanakimbia familia zao kwa sababu hawatafuti chapaa. Lakini hapa leo niko na bonge la demu Paulina anajituma. Niko banda namba 1. Ukiwa unatokea, kama unatokea Morocco, unakuja Namanga kwenye maua, banda namba 1 kushoto kwako. Yaani ni demu ambaye kwa kweli nimejifunza mengi sana sana. Hicho ndio kitu naipenda. Yaani sababu napenda hela, kwa hiyo najituma mchana asubuhi, nahakikisha kwenye pochi yangu lazima niamke na shilingi 5,000 yangu, pesa halali ambayo nimetafuta kwa mkono wangu. Ndio maana nasema napenda sana kujituma kwa sababu napenda pesa. Najua pesa inakidhi mahitaji, najua pesa inakupa uhuru wa uchumi, najua pesa inakupa raha. Nikitaka sasa hivi kugonga zangu chips, nikitaka kugonga zangu ni soda, lazima uwe na nini? Na pesa.